Kuna mweu fulani anajiita Domokongo, amechukua watu amewajaza kwenye ndege, amewaweka, wamekuja sasa hivi wako hapa mjini. Na hao watu wamekuja kwa purpose ya kuhakikisha kwamba mziki wa huyo jamaa inatamba, kwa sababu wameona Arbantone imekuwa kubwa. Tumeingia kwenye harakati sasa hivi, sio mchezo, mtoto mdogo, mimi nakwambia. Hii ukiona nimetoa, nimejiachilia hivi ni kwa sababu tumejituma, sasa tunaingia vita.
Nilikuwa nataka niongee na wewe Cassypool unayejiita chawa, chawa eti wa rais. Rais hata siku moja hajawahi kukutambua ndugu yangu. Hebu tafuta, fanya kazi ya kufanya ili uweze kufanikiwa maisha. Umeona hapa expensive life, umeona ya maisha. Maisha ghali nayoishi mimi. Wa Kenya.
Mwijaku nani? She, kuto kupiga picha kwangu na rais inamuhusia nini? Na kwa hayo mimi nakupa picha yangu post umuoneshe ule mpumbavu ya kwamba mimi nimekuwa na rais. Na kwa hiyo uchungu nye imekuwa ya kwamba anasema mimi sijakuwa na rais.
Utanitumia?
Rais anasafiri anaenda Washington DC, akirudi unaniona State House unachukua video naye, kwa sababu kila siku mbona anaenda State House she.
Tupe hiyo picha tumweke.
Unapatia point?
Leta picha.
Nakupa picha mtoto mdogo, acha kuniuliza. Mimi ni rafiki na mimi ni chawa rais. I don't need to prove to anybody. Iwe Mwijaku, iwe nani, iwe nani, I don't need to prove it. Hata hiyo Tanzania yao mimi nikienda napokelewa na balozi. Yeye ni mtu mdogo hawezi nipokea, mimi naweza kupokelewa na mtu ambaye anajulikana kama Makonda, no mtu wa kiwango cha chini mwenye anaweza nipokea. Wewe unaniambia nini she?
Kama kawa kama dawa, ikitokea issue, first place tunafika ni Zandani Street inside Nairobi CBD, na niko na chawa wa Rais Cassypool. As you can see, kuna vitu mbili tatu zimebadilika: luku, swaga, composure, ametulia. Hebu shehe, tuambie what is behind this new look?
Mimi nani? Siku zote huna heshima wewe mtoto. Jua majina zangu ndio kuja kunipiga interview.
Mheshimiwa, Mheshimiwa incoming governor 2027.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru mwanangu. Vipi dogo, uko salama?
Niko fiti?
Yes.
I'm surprised naona ama watu watasema niko na ni AI generated.
Na unajua siku zote sai kuna jambo ambao ni kubwa sana. Adui ameingia kwenye nchi. Adui amewasili ako nchini. Juzi kutokana na information and intelligence ya mimi Cassypool nilipokea chawa rais ya kwamba kuna ndege ambayo imebeba watu kutoka nchi jirani ambao wamekuja kwa sababu wanajua TikTok platform yake ni kubwa sana Kenya. Na TikTok inakontroliwa Kenya na ina control Afrika mzima in terms of kutrendisha muziki na in terms of madancers.
Kwa TikTok. And the numbers.
So kuna mweu fulani anajiita Domokongo, amechukua watu amewajaza kwenye ndege, amewaweka, wamekuja sasa hivi wako hapa mjini. Na hao watu wamekuja kwa purpose ya kuhakikisha kwamba muziki wa huyo jamaa inatamba, kwa sababu wameona Arbantone imekuwa kubwa. Patia point?
Nakupata.
Arbantone imekuwa kubwa kiasi kwamba imebidi jamaa ameweka watu wamepanda ndege, wamefika wako hapa mjini. Nyinyi mabloggers pamoja na waandishi wa habari mumewapia platform, na bado wako kwenye street ya Nairobi na matiktokers wa Kenya wanafanya challenge ya ngoma ha ha sava ha ha sava ha sava. Hiyo ndio inaendelea.
Then
Tumeingia kwenye harakati sasa hivi, sio mchezo, mtoto mdogo, mimi nakwambia.
what?
Hii ukiona nimetoa, nimejiachilia hivi ni kwa sababu tumejituma, sasa tunaingia vita. Hawawezi kuangamiza Arbantone, na sisi tumelala tunapiga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. No. Unapatiwa point?
Nakupata.
Wako hapa. Wako na watu wetu hapa ndani. Wanamaliza Arbantone ndo ngoma zao zile zifanye kuendelea.
Labda ukiwataja kwa majina.
Nimekwambia adui yuko ndani ya nchi, kapandisha watu ndege, wamekuja ndo wa make sure ngoma yake imetrendi na Arbantone imekufa. So inabidi sasa tunavaa nguo ya vita. Kumejitokeza mwanga. Hawaui Arbantone, waliua genge ikaenda. Waliua mziki ya Kenya ikaisha. Arbantone wataniweka chini ndo waue. Wanipata shehi. Ninajua kuna njama ambao sasa Cassypool anapangiwa. Unapatia point?
Nakupata.
Njama ziko ndani na nje ya nchi. Na vile wanapanga, watu wanapanga nao wananipigia simu, kuna masnitches. Ulimwengu wa kimwili wanapigana na mimi. Ulimwengu wa kiroho wanapigana na mimi. Unapatia point? So lazima nijitume. Na ndio maana nilienda kujipa, nimejingisha pali, nimekaa pali, nimekuwa kwa ulimwengu wa kiroho huko nikipambana na ulimwengu wa kiroho. Sasa nimekuja ulimwengu wa kimwili.
Sasa
Pale unajua hakuna kunyoa. Hey, kwa sababu hii ni look ya vita hii.
Tutegemee kukuona hivi kwa muda gani?
Paka vita ishe. Vita imeanza. Mtoto mdogo, vita imeanza. Watu hawezi kuja, wanakuja kunajisi mziki ya Kenya. Mbona uwe Abatoni? Walitumia mapresenter juzi mliona. Wanavimba wanasema we cannot apologize. Ni wao ndo wanatumia hao mapresenter. Juzi umemuona Stupid Boy ananunuliwa mattress. Amehit. Lakini bado ananunuliwa nini? Mattress. Ni wao ndo wamefanya. Enough is enough. Hatuchezi mchezo mtoto mdogo. Tumeamua tunafufua mziki ya Kenya. Nimeambia Bani Asila afufue kwa gospel na washirikiane na Ringtone, lakini huko kwa Arbantone waniachie mimi.
Okay.
Waniachie nani? Gospel pia bado nakuja, kwa sababu kuna waimbaji wa gospel wenye wameshirikiana na wale wameangamiza nini? Gospel. Juzi tumemtembelea Ringtone, kwa kumtembelea peke yake ametoa wimbo unaitwa nini? Lawyer. Inamaanisha imeanza kufufuka. Sasa hivi leo naongea na wewe, Rafiki Pesa inatoka ya mtu anaitwa Bani Asila. By Friday tuliiangusha. Kuna njama ambazo zinapangwa na makatel
Ni kina nani hao cartel?
ambao wamepanga Cassypool pia awekewe paka sumu. Najua ziko zinaendelea, lakini sisemi kitu. Mimi ndo nitawamaliza.
Okay.
Tuko kwenye harakati mtoto mdogo kubadilisha muziki ya Kenya. Rafiki Pesa inakuja, mziki kubwa kabisa ambayo inabadilisha na kushika roho za watu. Wasikia wewe?
Sawa sawa, chawa wa rais, ha? Kuna stori kubwa kutoka nchi jirani Tanzania. Amekuita haujulikani na president wakati unajiita chawa wa rais. Anasema haujawahi kuonekana kwa picha na rais ambaye unasema ni boss wako. Amesema haujulikani unaishi wapi na vitu mingi sana. I don't know unaweza kurespond aje kwa Mwijaku from Tanzania.
Unajua Mwijaku mimi namfahamu sana na have got so much respect for him. Lakini asipite mpaka. Asije kiburi kwa vile Mama Samia kamuita mara moja anadhania yeye ni bingwa sana. Ye nani? Mwijaku nani? She Mwijaku nani? Mwijaku nani? She. Mimi kutokuwa kwangu na rais, kutokupiga picha kwangu na rais inamuhusia nini? Na kwa hayo mimi nakupa picha yangu post umuoneshe ule mpumbavu ya kwamba mimi nimekuwa na rais. Na kwa hiyo uchungu nye imekuwa ya kwamba anasema mimi sijakuwa na rais.
Utanitumia?
Rais anasafiri anaenda Washington DC, akirudi unaniona State House unachukua video naye, kwa sababu kila siku mbona anaenda State House she.
Tupe hiyo picha tumweke.
Unapatia point?
Leta picha.
Nakupa picha mtoto mdogo, acha kuniuliza hizo, nakupa picha. Mimi ni rafiki na mimi ni chawa rais. I don't need to prove to anybody, iwe Mwijaku, iwe nani, iwe nani, I don't need to prove it. Wanasikia she? Wanipata clear? Uchungu ya Mwijaku ni ya kwamba aliona Bani Asila amenipeleka Europa, yeye hajawahi kanyaga Europa. Mbali ameenda ndo Mkongo anampeleka hapa karibu. Uchungu na muumia nini she? Mimi ndo chawa kwanza she kuingia bara Europa. Uchungu na mume ya kwamba yeye hajawahi kupokelewa na balozi akienda kwa nchi yote, mimi napokelewa na mabalozi. Hata hiyo Tanzania yao mimi nikienda napokelewa na balozi. Yeye ni mtu mdogo hawezi nipokea, mimi naweza kupokelewa na mtu ambaye anajulikana kama Makonda, no mtu wa kiwango cha chini mwenye anaweza nipokea. Wewe unaniambia nini she? Wapata nini? Unasikia mwanangu? Mwambie Mwijaku. Yeye kuhusu mimi na rais, nakupa picha ukaposti. Ndio Watanzania wajue kwamba mimi na rais, na rais anatoka Washington DC. Amesikia uchungu sana kwa vile chawa wake ametusiwa. Tanzania wananitusi, wananiambia mimi sio chawa rais, wananitusi. Nachukua video kwenye State House. Rais akitoka Washington. Akitoka wapi?
Washington.
Niwatumie. Kuhusu jengo la jumba. Shemi chawa mwanaharakati, mimi sio chawa kawaida mwanangu. Mimi siwezi oneshana kwangu ndugu yangu, mimi niko kwenye vita, napambana na nchi majirani ya wenye wamejaribu kupora muziki ya Kenya, wananitumia watu, nitaoneshanaje kwangu shehe? Haji. Nina wake wawili, nina mahawara 10, na kila nyumba nalala siku moja moja ndo asinipate shehe.
Okay.
Nioneshane hizo manyumba zote kwa sababu Mwijaku amesema. As far as I'm concerned ndugu yangu, hiyo nyumba ya Mwijaku hata wara wangu hawezi lala ndani.
Okay.
Aweke heshima mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ulizani nyumba ya mwanaume mwenzako. Mbona tukufahamu wewe Mwijaku, mbona tukuelewi wewe? Mtoto wa kiume uonge kuhusu tumbo ya mwanaume mwenzako, tafuta mwanamke ongee. Mbona unaongea kuhusu maumbile ya mwanamke? Mbona mimi simfahamu yule jamaa? Mbona yuko hivyo mwanangu, mimi na ndevu bwana, mbona simfahamu che?
Asiwe hivyo shehe. Na mind mwanangu, na mind bwana, na mind sana mwanangu. Mwijaku mimi ni chawa rais. Nampa mtoto picha kutumia mwehu uone.
Ukiwa na rais.
Unapatiwa pointi? Rais anatoka Washington DC anarudi kutoka Washington DC na kupiga video uone we mwehu. Wewe siku yangu naambiwa tu ati umetajwa mara moja na Mama Samia Suluhu. Sasa unaanza kutusumbua. Mimi nikikuja naenda State House kwa Mama Samia kumsalimia, ananijua mimi chawa. Yeye anajulikana wapi hapo? Wewe unamjua Mwijaku wewe?
Namuona kwa mtandao.
Tuwekane heshima mtoto wa kiume. Hamna haja ya kusema kuhusu maumbile ya binadamu. Na mimi nampa warning. Awachane na maneno yangu kabisa. Tuheshimiane kwa heshima na taadhima. Kama anataka kuja Europe, akuje tukae chini tumuorganize aende Europe. Asikie mandhari ya Europe vile nisikia. Uchungu ni hiyo wivu. Na hiyo ndio wivu inasumbua mpaka hata Wakenya hapa. Kuna baadhi ya wasanii ambao hawalali usiku mzima. Joto inatoka Cassypool kaenda Europe. Inaumia nini shehe? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mashallah, alhamdulillah. Inaumia nini shehe? Mwambie hivi. Kwa sababu ya security yangu siwezi muonesha kwangu. Nikishakuwa gavana wa Nairobi nitamuonesha kwangu. Hata hivi makaribuni simuoneshi.